Naam, wadau wa lishe mkoani Iringa wameiomba serikali kuwasaidia wakulima juu ya upatikanaji wa mbegu bora na sahihi za mazao yatakayosaidia kutokomeza tatizo la udumavu mkoani humo. Takwimu za lishe mkoani Iringa zinaonyesha kiwango cha udumavu kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kimeongezeka kutoka asilimia 47 hadi kufikia asilimia 56.9. Mwajuma Hassani kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Iringa ni miongoni mwa mikoa vinara inayozalisha chakula kwa wingi, lakini lishe duni kwa watoto bado ni tatizo sugu, ambapo Waziri wa Afya Ummy Mwalimu anashangazwa na tatizo hilo licha ya jitihada zinazofanywa na serikali.
Iringa asilimia 56.9, anakuja Njombe asilimia 50.4 na Rukwa asilimia 49.8. Sasa hapa ndio napata kigugumizi. Nilisoma andiko moja, fedha iliyoelekezwa Iringa, Mheshimiwa Mama Spika ni shahidi, kwenye masuala ya lishe inatumika kwenye mambo gani? Mbona kiwango cha udumavu hakijabadilika?
Lakini nini sababu inayochangia tatizo hili kuendelea kuwepo?
Mazoea kwamba nimekuwa bibi anakula vipi, mama anakula vipi, na mimi nitaishi hivyo hivyo. Lakini sisi wataalamu ndo tunaongelea hayo magrupu matano na mlo kamili. Kwa hiyo kwamba tubadilike kutoka bibi alivyokuwa anakula, basi sisi tule kutokana na wataalamu wanavyotuelezea.
Katika kukabiliana na tatizo hilo, wadau wa lishe wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kuwa wanaondokana na tatizo hilo, ambapo shirika la Care WWF Alliance wanaamua kutoa elimu ya lishe kwa vijiji 21 vya wilaya ya Mufindi na Iringa.
Tuna kazi ya ziada kwenye masuala ya lishe. Mradi wa kwetu tukiangalia moja ya shughuli ama lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tuna uhifadhi wa chakula au tuna chakula cha kutosha. Hivyo basi tunahitaji kuweka nguvu kuona upatikanaji wa mbegu bora na sahihi za mazao ambayo yanaweza kuongeza lishe ama kurutubisha miili ya kwetu yanaweza kupatikana kwa urahisi.
Mradi kwa kushirikiana na idara ya kilimo ya halmashauri umefanikisha kuanzisha mashamba darasa 34 ya mazao ya maharage na viazi mviringo, ambapo jumla ya wakulima 4,072 wamepata mafunzo ya mbinu bora za kilimo.
Baadhi ya wananchi wanaonufaika na miradi hiyo kupitia Care WWF Alliance wakaeleza namna watakavyopambana kutokomeza udumavu katika maeneo yao.
Tuzalishe bidhaa zenye ubora, tuzitumie wenyewe na tuuze. Ndio hapo tunafikiri hiyo itakuwa ni mbinu mojawapo ya kupunguza udumavu au kutokomeza kabisa udumavu.
Udumavu huku kwetu ni changamoto kwa sababu kilimo tunalima sisi, tunazalisha, ila tulikuwa hatujui namna ya matumizi. Ila kupitia hii elimu naamini watu tunabadilika na tunaenda kutokomeza udumavu.
Festo Mgina ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mufindi, akaeleza mikakati itakavyosaidia kutokomeza tatizo hilo.
Pamoja na kuzalisha maharage, pamoja na kuzalisha chakula cha kutosha, tukumbuke kwamba tunatakiwa sasa tutumie, tufike mpaka mwisho, tuhakikishe tunaondoa tatizo la udumavu kwenye maeneo yetu.
Mwajuma Hassani, Iringa.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.